Naam, naitwa Isaac Stumailadi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na wanetu wa D H B Music ambao tutakwenda kupiga nao story kuhusiana na kile ambacho wanakifanya wenyewe kama wanamuziki, pia na changamoto ambazo wanakutana nazo na kile chochote ambacho tunatakiwa kukijua kutoka kwao kwa leo watakwenda kutujuza. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV, unaitwa nani?
Mi naitwa Albi Classic.
Ndio, Albi Classic. Kwenye D H B Music wewe ni kama nani?
Mi ni CEO.
Ndio, CEO. Beatrice unamfahamu?
Ya, ndio namfahamu Beatrice.
Ndio. Tulisikia kwamba mmemwachisha kazi kwa sio kwamba kumwachisha, kwamba ameacha kazi kwa sababu ya nyie mlikuwa mnamtaka kimapenzi, kitu kama hicho.
Amna, si hatujamtaka kimapenzi.
Afu pili ni kwamba mlikuwa mnamlea tofauti na vile ambavyo wanalelewa wasanii wengine hapa kwetu.
Amna, sio kweli kabisa.
Ndio.
Ya.
We ni moja kati ya wale ambao wanakubali kwamba mkiwa na queen kwenye lebo yenu ama grupu mnatoboa.
Inawezekana na isiwezekane. Mbona wengi wapo tu lakini hawatoboi.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo unaweza kuwaambia watu nini kuhusiana na yale mawazo ambayo wanayaweka kwamba tukiwa na queen kwenye lebo yetu tunatoboa?
Naweza nikamwambia kwamba wapambane na kazi na kuwa na queen sio kusema kwamba mtu anatoboa, hapana.
Ndio.
Ya. Na unaweza kuwa ukawa na queen na ukatoboa.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Oh, unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV.
Naitwa Nylon One.
Nylon One. Nylon inamaanisha nini?
Nylon ni mfuko.
Kwenye mfuko humo kuna nini ambacho tunatakiwa kukijua leo?
Kuna mambo mengi sana ya siri.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Oh, unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV.
Naitwa Heri Kebelo, sauti ya chura.
Eric Bello, sauti ya chura, kitu kama hicho. Hapa kwenye D H B Music wewe ni kama nani?
Mimi ni kama mkono wa kuume wa CEO.
Ndio. Oh, vizuri sana. Ni kipi ambacho ushawahi kumshauri CEO wako akakifanya na ukasikia raha kwamba nimemshauri kitu ambacho kinafaa?
Mambo mengi sana.
Ndio.
Fresh.
Vizuri sana. Na labda una lipi labda la kuwashauri wale wengine ambao wanaishi na ma CEO wao kwenye hali ambayo sintofahamu kama kitu kama hicho?
Da, yani kwenye mziki ni kama kazi. Na ni mfanya biashara mziki. Yani inawezekana watu wengi wanajali vipaji vyao na vingine wengi wasivijali. Kwa maana sisi kama D H B Music tunapambana kivyetu, na Beatrice alikuwa mkono wetu, ila amejitenga mwenyewe wala hatujamfukuza. Okay.
Huoni kama kuna changamoto kwamba mmeishi na mtu vizuri alafu akatoka bila sababu?
Hamna, si hatuna tatizo naye. Okay.
Tumefanya interview na watu wa Chatu Music wakatuambia kwamba nyie kuna vitu mlimfanyia Beatrice kwanza, pia na kingine ni kwamba mlimtaka kimapenzi ikawa ni chanzo cha yeye kutoka pale.
Hamna, sio kweli.
Hiyo ni kweli.
Hamna.
Oh, poa. Na niseme labda kwenye nyimbo zote ambazo mshazifanya kuna wimbo gani ambayo ni idea yako wewe?
Mimi unanimaliza.
Oh, unanimaliza. Ilikuwaje? Ulikuwa kwenye mudi gani mpaka ukaandika na ukawapa wenzako idea kama hiyo?
Unanimaliza ni ngoma ambayo iliimbwa kwa ajili ya mke wangu mimi. Ndio.
Vizuri sana. Na kuna lipi labda la kutujuza sasa sisi kama wana KB TV hapa leo ambalo hatulijui kutoka kwako?
Mimi Eric Bello ni mkono wa kuume wa CEO wa D H B Music, kama rafiki au kama ndugu. Ndio gisi tulivyo DHB.
Vizuri sana. Brother, kuna wimbo ambao kama alivyosema ndugu yetu unanimaliza. Wewe kule kwenye ule wimbo uliimba sauti ya ngapi?
Mimi sijaimba.
Ilikuwaje sasa wewe ukose kuimba na wengine wakaimba? Au ngoja niseme D H B Music walianza mwaka gani?
Da, hiyo swali hata mimi mwenyewe najiuliza.
Ndio.
Yeah.
Kwa hii ni swali la kumuuliza CEO.
Ndio.
Ndio, CEO D H B Music walianza mwaka gani?
Oh, D H B Music si tumeanza 2014.
Ndio.
Ya.
Ila hapo nyuma tulikuwa tunasikia jina nyingine ambalo sio kama ile ambalo tunalisikia leo.
Hamna kabisa.
Ya, kwa sababu huu tumemsaini siku hizi mbili tatu.
Ndio.
Ya, aweza akafahamu mambo kama hayo.
Ndio. Kwamba amemgomboa, yani kama vile ni kama vile amemreplace nini Beatrice.
Hamna kipindi ambacho Beatrice alikuwepo na yeye alikuwepo.
Ndio.
Ya, useme kwamba mkataba ulikuwa unapishana nini.
Ndio.
Ya.
Kwa ana miezi mingapi tokea asainiwe?
Ya, tokea asainiwe sasa hivi inaweza ikawa ni miezi 4 hivi nafikiri.
Ndio.
Ya.
Ndugu yangu, tokea usainiwe hapa au una nyimbo ngapi?
Nina wimbo mmoja tu.
Ndio. Kati ya nyimbo ambazo walitangulia kuzipiga awali, kuna wimbo gani ambao unaupenda wewe?
Unanimaliza.
Ndio.
Yeah.
Na mle kuna vesi gani ambayo ukisikia wewe unawaza kitu cha tofauti?
Verse ya kwanza.
Ndio.
Yeah.
Ambao kama leo mbele ya kamera za KB TV unaweza ukawaimbia mashabiki zetu?
Kuimba naweza nikajaribu.
Ndio. Ndio. Au ngoja tuseme huko unaweza ukajaribu, lakini kuna wimbo ambao umetuambia umeshaufanya hapa hapa kwao, natakiwa kidogo vesi tu kwenye ule wimbo ambao umeshaufanya pamoja na wenzako. Ndio.
Naweza nikaimba.
Ndio, unaweza ukaimba.
Kwenye vita vya mapenzi siwezi pigana mwenyewe, usinifanyie ushenzi ukaja niacha mwenyewe. Jua mimi na wewe tumetoka mbali, usije nipa kiwewe ukanifanya niwe kichaa. Tena wendo wangu wa moyo wangu wa mambo, usije nilamba kisogo kanitupa kando. Mumbibi bibi ubijane umbo, wanifanya niwe mento we mtoto ya mama. Mumbibi bibi ubijane umbo, wanifanya niwe mento we mtoto ya mama.
Ya, asante sana. Huo wimbo unaitwaje?
Mombebe.
Mombebe. Hivi wewe wakati unauandika ulikuwa kwenye mudi gani?
Da, nilikuwa kwenye mudi tu, kama mwimbaji anaweza akawa yani anafikiria kitu fulani.
Ndio.
Yeah.
Ndio, kuna mshabiki wetu ameniambia uulize hilo swali kwa sababu jamaa kuna demo alikuwa anamchanganya kipindi hicho, ndio maana aliandika kitu kama hicho. Kuna ukweli ndani yake?
Sio kweli.
Sio kweli.
Yeah.
Poa. Nafikiri ule ambaye aliuliza swali kama hiyo amepata jibu. Pia nije niseme kwamba no, wewe unawafahamu madirekta wengi wa hapa kwetu. Ni director yupi ambaye unamuona anafanya vizuri kwa sasa hivi?
Makini.
Makini.
Yeah.
Oh, hivi Makini amefanya nyimbo ngapi ambazo unaziamini wewe? Tuachane na zile ambazo umo na zile ambazo amefanyia hata watu wengine.
Da, zinaweza zikawa nyingi sana.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Hivi kuna kipi ambacho wewe utakagi, mfano labda ukienda studio director akiwa anafanya utakagi?
Kitu ambacho sitakagi ni pale nataka kuimba, director ananiambia, "Oi, simama kwanza."
Ndio. Ndio.
Ah, sitakagi.
Ndio.
Yeah.
Hivi kati ya director na producer yupi tunamkuta studio?
Producer.
Ndio. Vizuri sana. Na kipi ambacho labda ukienda location hutaki kukikosa?
Sijui.
Amna ambacho hutaki kukikosa.
Yaani sijui kabisa kitu ambacho sitaki kukikosa.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi kuna wimbo gani ambao labda hata kama sio wa kwako umeona umefanyika lakini ukasema da, hapa hawajautendea haki huu muziki?
Da. Hamna.
Hamna. Kwa hiyo hapa nyumbani kwetu sisi hakufanyikagi miziki ambayo sio ya kweli, yote miziki ni mizuri.
Hamna. Kuna miziki ambayo unaweza ukasikia huu mziki umeimbwa una vitu fulani ndani yake.
Ndio.
Na kuna wimbo mwingine ambao unaweza ukausikia na unaweza ukawa na kitu lakini kisigundulike ni kitu fulani ambacho walitaka kuzungumzia.
Walitaka kuzungumzia.
Yeah.
Ndio. Kwa kumalizia malizia niseme kwamba kuna kipi ambacho mmetuandalia sisi kama mashabiki zenu hapo mbeleni?
Hapo mbeleni kuna mambo mengi sana mazuri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kama yapi? Labda kuna nyimbo 8, 6, kuna EP na kitu kama hicho.
Yeah, kuna EP.
Ndio.
Yeah.
Okay, tuitegemee lini kutoka hiyo EP yetu?
Hilo swali unaweza ukamuuliza mkuu hapo CEO, yeah.
CEO. Ndio, vizuri sana. Ndugu yangu ya kizushi muda wote mi nakuwa najaribu kuuliza hivi, kati ya Nyago na Folo yupi mkali?
Da, swali ngumu sana.
Ndio. Oh. Kwa nini ni swali ngumu na kati wewe unaishi na wenzako hapa, mnajua mnavoimba nyie kama wasanii?
Ni swali ngumu kwa sababu gani? Maana mimi Nyago mimi ni mdogo wangu. Ila wengi wananijua kama Nyago mimi ni mdogo wangu. Kwa hiyo nikimtaja Nyago anaona kama vile namuonea.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa wewe tuachane na ushabiki. Wewe useme kile ambacho unakiona kwa muda huu. Tuseme kwamba nikiachana na wewe nimekupa tunzo mbili, kwenye zile mbili nyingine unaweza ukampa nani kati ya hao watu wawili ambao nikuambia? Nyago. Ya, na kwa kipi ambacho unaweza ukasema kwamba nimempa kwa sababu moja mbili tatu?
Nyago anaweza kwa vitendo fulani, ila Follow kwa vingine vitendo waga na boronga sana. Ndio.
Yupi kati ya hao alishafanya wimbo ukasema da, amenikosea?
Kunikosea Follow.
Ndio. Oh, ni wimbo gani ambao Folo alifanya ukasema ah, ni mwimbaji mzuri lakini kwa huu amekosea?
Uba.
Uba.
Kwenye hii pia sasa hivi ambayo mpandisha majuzi kati hapa.
Ndio.
Ndio.
Vizuri sana. CEO, kuna mambo mengi tumeambiwa tuyageuze upande wako.
Ndio.
EP yetu inatoka siku gani?
EP naweza nikamwambia kwamba mtegemee kupata EP next week.
Ndio.
Ya wiki ijayo itakuwa ipo hewani.
Ndio. Vizuri sana. Hivi wewe kati ya wale ambao wanarap hapa kwetu unawafahamu wangapi?
Mimi wanarapu hapa ni wengi ya, lakini majina wengine naweza nikawa siwajui, lakini mimi na waga namfahamu na nayemkubali ni Ariston, yani Stone Wiz.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Kuna mtu mwingine hivi anaitwa Dalton Gwiji, ushawahi kumsikia?
Sijawahi kumsikia hata kumuona, sijawahi kumuona.
Ndio. Huyu ambaye anaitwa Emoda, ushawahi kumsikia?
Moda ya yule ni mdogo wangu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hapo hata tukisema tutoe tunzo utampa mdogo wako au si?
Amna, nitampa yule ambaye yuko bora kabisa.
Ndio.
Eh.
Vizuri sana. Hivi ni kipi ambacho ushawahi kukifanya ukasema kwamba nimewakosea wenzangu kwenye group?
Kwenye grupu wala mi sijawahi kuwakosea kwa sababu muda wote waga tunatembea nao na mara chache sana ambazo waga tunaachana ya, lakini kila muda waga tuko pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunatembea na kushauriana, eh bwana, inatakiwa tufanye hivi, ijapokuwa tupo nje ya ofisi ya kazi yetu, lakini mkutembea tunafanya nini? Tunashauriana, eh bwana, inatakiwa iwe hivi, iwe hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ndio.
Yeah.
Kuna mshabiki hapa ameuliza, amesema huyo ni CEO hatujakataa, lakini sio mzoefu wa kuandika, anaandikiwa sana. Kuna ukweli ndani yake?
Hamna, mimi nyimbo zangu zote waga naandika mwenyewe.
Ndio. Hivi unaweza ukayajua madhara ya kuandikiwa wimbo?
Madhara ya kuandikiwa wimbo ndio yapo, ndio.
Ndio. Ni kama vile tuambie madhara hata mawili ya haraka haraka.
Oh, madhara ya kwanza ni kusema kwamba yule aliyekuandikia anakuwa anaenda anajigamba kule, ule wimbo ni wa kwangu.
Ndio.
Sawa. Madhara ya pili unakuwa kwamba unakuja kupewa wimbo, unaukurupukia kwenda studio, kufika kule madhara yake unafanya nini? Unaboronga kwa kuimba.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo madhara ya kuandikiwa wimbo ni kama hayo. Ni kipi ambacho wewe ukiendaga studio utaki producer akifanya?
Mimi kitu ambacho mimi sitakagi kabisa, producer ananipangia muda afu nikifika pale ananiambia viswahili vingine, hamna, sipendagi.
Ndio.
Nikifika muda wangu ule ambao umepanga kama ni saa 10 au saa 12, nikifika tu na nianze kuingiza kazi yangu.
Ndio. Tulisikia siku nyingine, siku moja mmeenda location, lakini ulikuwa ni mtata sana. Yaani kawaida yako ukiwa location unakuwa ni mtata sana. Kuna ukweli ndani yake?
Ndio, mi waga ni mtata sana kwenye location.
Kwa nini uwe mtata kwa location?
Au unajua kuna watu wengine sio waelewa yani.
Ndio.
Wewe ukimpangia kwamba bwana kwa sababu sisi tuna modo wetu sawa, ya tukitaka kufanya kitu lazima hata kama ni nguo za kushona ni yeye anaitwa Zasha Boy.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya utakuta anashona hii nguo sawa, ni kwa sababu ya hivi. Na inatakiwa Queen naye afanye nini? Afanye vile vile yani. Kwa hiyo unakuja kuta yeye anakuwa mbishi mbishi vile.
Ndio.
Lazima uwe mtata. Ukitaka kitu kibora lazima uwe mtata zaidi.
Ndio. Kati ya wale ma director ambao ushafanya nao kazi, yupi ni mtata ukasema da, huyu sirudi tena kufanya naye kazi?
Da. Mimi sijawahi kufanya na wengi sana hapana.
Ndio.
Madirekta wangu ambao mimi nishawahi kufanya nao, kwa sababu mimi kipindi cha zamani DHB Music tulikuwa kwenye kampuni ya ukisikiliza wimbo wa Ringa
Ndio.
Utapata hiyo.
Ndio.
Tulikuwa kwenye KV Production Kigoma, na hapa tukaja kupambana na director jamaa nani yule?
Ndio.
Makini.
Ndio.
Yeah.
Kwa hapa kwetu Makini haana jina kivile, nyie hamuoni kwamba ni changamoto kufanya kazi na mtu ambaye hana jina?
Amna, sisi hatutafuti jina ndugu yangu. Sisi tunatafuta kazi nzuri.
Ndio. Hivi kati ya wewe na director yupi anamuongoza mwenzake?
Mimi kama mimi kwanza, mimi napangaga ngoma yangu.
Ndio. Ndio.
Alafu nampa director. Director anaongeza kidogo.
Ndio. Hivi ushawahi kumpa director akaongeza vitu ambavyo ulikuwa huvitaki?
Amna, sijawahi kumpa director akaongeza vitu ambavyo nilikuwa sivitaki. Hapana. Yeah.
Ndio. Kitu kama hicho. Tumesikia EP itatoka next week, pia tuje tuseme sasa ndani ya EP kuna nyimbo ngapi?
EP kutakuwa na nyimbo 6.
Ndio.
Yeah.
Ndani ya hizo nyimbo 6 kuna kolabo ngapi?
Ndani ya hizo nyimbo 6 kuna collab 3.
Ndio.
Na za kwetu 3.
Ndio, vizuri sana. Na kati ya hizo kolabo ni kolabo ipi ambayo umeikubali wewe kama CEO?
Oh, hizo collab zote mimi nimezikubali kwa sababu tumeshirikisha wasanii ambao waga na wakubali sana kwa kazi zao.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yupi kati ya wale wasanii ambao unawafahamu hapa nyumbani unamkubali zaidi kuliko wengine tukiachana na wewe?
Mimi kwanza naenda kwanza kwa hip hop, nilikuwa nimeshakwambia na Stone Wiz mimi namkubali.
Ndio.
Kwa hapa Araton.
Ndio.
Aratons mimi namkubali sana.
Ndio.
Kaya C mimi namkubali.
Ndio.
Yeah.
Kuna mtu amenitonya hapa ananiambia huyu jamaa anawataja kwa sababu wao ni marafiki zake, hawafahamu lolote hao.
Amna, mimi nafuatilia kazi yao majamaa. Unaona? Mziki kuna ambao wanafanya mziki wa kufurahisha watoto.
Ndio.
Yeah, na kuna ambao wanafanya mziki wana malengo ya kutoka.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi nafuatilia mziki wa wale ambao wana malengo ya kutoka.
Ndio.
Sifuatilii mziki wa wale ambao wana malengo ya kufanya ya kutokutoka, mziki wa kufurahisha watoto. Mimi sitaki.
Ndio.
Yeah.
Ebembe to the world. Kitu kama hichi ukikisikia tu hata mtaani unafikiria nini?
Ni poa sana. Ya, ni lugha yetu sote, sijakataa.
Ndio.
Ya, lakini tuimbe kwa misingi sahihi. So unaimba unachanganya ugali, unaweka sijui na nini nini nini, hamna. Kwa hiyo unatakiwa kibembe unakipangilia, mimi nanukuu.
Ndio.
Sawa? Unapangilia vizuri, sio kwamba unapanga ili hii hapa unaweka hapa na ni ya hapa, hapana, sio hivyo. Yeah.
Vizuri. Unaipa asilimia ngapi Ebembe to the world?
Mimi kama mimi kwanza mimi naweza nikaipa 50%.
Ndio.
Yeah, kwa sababu mimi sijuagi kukiongea vizuri.
Ndio.
Yeah.
Kwa mawazo yako wewe unafikiri kwamba wale ambao wanaimba kibembe ndo wanaweza kutoboa ama vipi?
Hamna, mziki sio hivyo.
Ndio.
Yeah. Mbona Monde aliimba Kiswahili na akatoboa Uingereza?
Ndio.
Akatoboa Uingereza, akatoboa wapi huko Ufaransa nini? Yeah, kwa hiyo unaweza ukaimba hivyo, tunaimba mziki wa hata mtoto mdogo aelewe ni kipi kipi wanaimba ama jamaa.
Ndio.
Yeah.
Hivi huoni kwamba nyie mnakuwa na viewers ndogo kwa sababu hamtaki kuimba kibembe sana? Kuna wimbo ukiimbwa kwenye kibembe sasa hivi, nyimbo zote ambazo zina kibembe ndani yake kingi ndo zenye viewers nyingi hapa kwetu.
Asi hatutafuti viewers.
Ndio.
Hamna. Hatutafuti viewers sisi. Sisi tunatafuta tu kile kitu ambacho kitafanya nini kesho yake kitakuja kuonekana ni cha umuhimu.
Ndio.
Yeah.
Hivi wewe unafanya muziki kwa ajili ya kuelimisha ama kuburudisha?
Mimi naburudisha na naelimisha.
Ndio.
Yeah.
Kwa muda gani unaburudisha na kwa muda gani unaelimisha?
Unaona, sijui walisema kwamba la musique c'est le temps de l'éducation kwa Faransa.
Ndio.
Kwa ukija kuangalia nani ile fomu ya music, kila kitu kipo mle ndani. Sasa kuna namna fulani mziki unatoa stress. Kuna namna fulani mziki unaburudisha mtoto kufuatana na ile style ambayo umeimba.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye nyimbo zako zote kuna nyimbo ngapi ambazo zimetuburudisha?
Mle nyimbo zipo.
Ndio.
So, nikipandisha EP mwenyewe utakubali mzee. Utasema kwamba ama jamani kweli wanafanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Okay. Nafikiri kabla ya kumaliza niseme kwamba uambie mashabiki wa KB TV pia na mashabiki wa DHB Music kwamba wasisahau kusubscribe channel zetu zote mbili pia na waendelee kutufuatilia.
Okay.
Naitwa Alb Classic, nipo kwenye KB TV. Usikose kusubscribe channel yetu ya KB TV, pia usikose kusubscribe DHB Music.
Asante sana. Brother, kwa kumalizia malizia, kuna kitu ambacho nasema kabla hatujamalizia, kuna kitu ambacho tumekisahau kwa CEO. Ni kipi ambacho wewe unakumbuka kwamba tulitakiwa kumuuliza CEO lakini tumekisahau?
Msikumbuke.
Kumbuki.
Yeah.
CEO, kuna kitu ambacho mwenzetu alifanya hapa ila kwako hakijapita. Unafikiria ni kitu gani ambacho yeye alifanya wewe hujakifanya?
Amna, kila kitu kipo fresh sana.
Ndiyo.
Yeah.
Ngoja niseme kuna mashabiki zangu wananiambia kwamba mbona CEO hajatuimbia kitu kama hicho. Na inatakiwa na yeye aimbe tumsikie kwa zile nyimbo ambazo tukizisikia tuje tusikie na sauti ambayo tutaisikia kwenye interview tuone kama ni kweli.
Okay, poa poa sana sana. Ngoja kwanza nianze kuwapigia kidogo, nimpongeze Heri Kebelo kwa ngoma ambayo alimtungiaga mke wake yani. Yeah. Uzuri wako umepitiliza kwangu, wendo namba moko. Unanifanya kila siku mina fly fly, unanipa joto. Amgonge crazy sababu ya yako lavo, usinicheke shetani vunja mbavu, kwa penzi lako najihisi mpumbavu. Yeah. Uzuri wako wanifanya kama nipo juu, wakati nipo chini mabeibe. Tutembelee daladala ama kwa miguu, mbele tutafika mabeibe. Unanimaliza wewe, unanimaliza wewe, unanimaliza wewe, Rachel unanimaliza wewe.
Okay, asante sana.
Yeah.
Nafikiri ni kitu ambacho tulikuwa tumekisahau kwa CEO pia na ndugu yetu ambaye bado yeye hatujamalizia naye. Ngoja nianze na ndugu yangu hapa nimwambie atuambie chochote kile ambacho yuko nacho pia na awaambie mashabiki wa KB TV pia na mashabiki wa DHL DHB Music wasisahau kusubscribe channel zetu zote mbili. Ni kwako ndugu yangu.
Yeah. Kwa mashabiki wa
TV ndio
KB TV tunawaambia kwamba msikose kusubscribe channel ya KB TV.
TV.
Pia msikose kusubscribe channel ya DHB Music. Asanteni sana.
Okay. Poa ndugu yangu, kabla ya kumaliza kuna wimbo ambao watu wote hapa wameutaja kwamba kama vile ulivyotuambia kwamba umemwimbia mke wako, kwa utupe verse kidogo humo ndani pia kwa kumalizia tu kama kuna neno lolote lile la kutuambia sisi kama mashabiki zako, pia na uambie mashabiki wasisahau kusubscribe channel yetu ya KB TV pia na channel ya DHB Music.
Yeah. Unanimaliza ndo nyimbo ambayo nimeimbia mke wangu. Baby nionyeshe kile alichokupa mami na dadi. Endelea. Sorry, sorry.
Sina shida. Kwa ngoja niseme kitu kama hichi. Mashabiki zetu wanapendelea vitu vizuri kutoka kwetu. Kwa hiyo tumsubiri mwenzetu ajaribu kutulia kidogo, atuimbie kile ambacho tulifikiria kwamba akikiimba wote tutasikia raha, maana hichi ni kitu ambacho amemwimbia ambaye ni mpenzi wake, na sijajua kama mpaka leo ni mpenzi au ashakuwa mke, kitu kama hicho.
Baby nionyeshe kile alichokupa mami na dadi. Twende zetu kwa wazazi tupate baraka tufike mbali. Achana nao wavimacho kodo kodo. Maskrabu mina vipodo navaa moka kesho baby nitavaa modo. Usijali kesho baby nitakonga prada. Uzuri wako wanifanya kama nipo juu, wakati nipo chini mabeibe. Tutembelee daladala ama kwa miguu, mbele tutafika mabeibe.
Yeah, vizuri sana. Pia waambie mashabiki zetu wasisahau kusubscribe channel zetu zote mbili.
Ya mashabiki wa KB TV msisahau kusubscribe channel yao, na mashabiki wa DHB Music msisahau pia kusubscribe channel yetu.
Na kabla hatujamaliza, labda kuna lolote lile la kuwajuza mashabiki zetu, mnaweza mkaniambia tukawajuza pia, na kama hakuna lolote lile tunaweza tukasema mlikuwa nami. Kuna lolote lile?
Ya, si tunawaambia kwamba wasubiri vitu vitamu vinakuja sana kutoka kwa DHB Music, wakae mkao wa kula. Wiki ijayo tu vitu vitakuwa hewani sana. Ya.
Naam, niseme msisahau kusubscribe channel ya KB TV pia na DHB Music. Mlikuwa nami Isaac Sumeladi, nyuma kamera alikuwa Dog C Mnyama Mnyamwezi. Asanteni sana.
KB TV Online. Baklasi.
Ni yetu sote,